Hivi jemedari, samahani lakini itakuwa kidogo swali hali sio kwa upande wa zamani, hii ni practical sasa hivi.
Ah. Ndio.
Ukifungiwa kutojihusisha na soka kwa muda wowote ule, shughuli zozote za soka, bado unaruhusiwa kuwa unakuja kwenye mitandao au kwenye social platform na kuongelea mambo ya soka?
Ndio. Shughuli zote za soka. Ndio. Hauruhusiwi.
Kama lini
Na unakuwa ukifanya hivyo unakuwa bado haujaanza adhabu yako.
unakiuka adhabu yako. Kwa hiyo baada ya hapo natakiwa ndio uanze adhabu yako.
Watu wanakuangalia tu, utakapoacha watu wanaanza kuhesabu.
Bado na
Kama sheria
Kwa hiyo inawezekana wewe ukakaa maisha yako huko huko basi tena.
imekaa kimieyusho sana.
yaani kama vile mwalimu akikuchapa fimbo ukifuta
Ukishika nasema nimefuta.
Anaanza.
ndio naanza upya.
Naanza moja. Kama zilikuwa tatu zitakuwa nne.
Sasa kama ni hivyo jemedari, ina maana basi watu wengi bado adhabu zao hazijaanza.
Ya, wapo ambao wameanza na wapo ambao hawajaanza kwa sababu wanakiuka taratibu. Si umemuuliza rais wa TFF juzi hapa, tulikuwa naye. Akasema hivyo. Alikaa kwenye kiti nilichokaa mimi na nakujibu kwa sababu ya experience nilipata kutoka kwake. Na anasema wahusika ni kamati ya maadili na watatoa maelekezo wakati ukifika.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Wakati
Ukifika.
jemedari alichokizungumza ni kwamba mashirika na taasisi mbalimbali zilikuwa on fire miaka ya 70 80 huko kutokana na mambo mbalimbali yaliokuwa yakiendelea. Sasa hivi inabidi turudishe huo utaratibu kama ambavyo.